Baraza lake jipya la mawaziri ambao ni wanasiasa kuwashawishi Wakenya kukumbatia utawala wake baada ya mwaka mgumu wa kisiasa ambao umezua pingamizi dhidi ya utawala wake. Tangu maandamano ya Gen Z mapema mwaka huu yaliyosababisha mabadiliko ya kwanza ya baraza la mawaziri, mabadiliko ya pili na ya tatu yamehusisha wanasiasa ambao ni washirika wa karibu wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga, kwa imani kuwa Wakenya watabadilisha msimamo dhidi ya serikali yake. Apollo Kamau na taarifa kamili.
Huku mawaziri wake watatu wakisubiri kupigwa msasa na bunge mwezi ujao, Rais William Ruto ambaye amefanya mabadiliko ya baraza lake la mawaziri kwa mara tatu sasa mwaka huu, anatumai kuwa baraza lake ambalo limejaa wanasiasa sasa litapunguza joto la kisiasa katika mwaka 2025 kutoka kwa Wakenya ambao hawafurahii uongozi wake na baadhi ya sera zake.
What President Ruto showed this time, he is desperate for political acceptance. And maybe the way to do it is bringing people who might have some way of persuading some people to change their mind about how bad the Ruto government is.
Nyongeza ya mawaziri watatu Mutahi Kagwe, William Kabogo na Lee Kinyanjui ambao ni kutoka Mlima Kenya na washirika wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta wakitarajiwa kushawishi eneo la Mlima Kenya kurejea upande wa Ruto, huku washirika wa Odinga John Mbadi, Wycliffe Oparanya, Hassan Joho na Opiyo Wandayi wakitwikwa jukumu la kuleta maeneo ya upinzani ya Nyanza, eneo la Magharibi, Pwani, kaskazini mwa Kenya na Nairobi katika upande wa serikali.
Kule kwetu tumekuwa tukitembea na nyinyi pamoja, si ndio? Sisi kule kwetu tumeamua ya kwamba tunafanya kazi na Mheshimiwa Rais, tunamuunga mkono kwa njia yoyote, leo, kesho na milele.
Juhudi za Rais Ruto kuwashirikisha wanasiasa vigogo serikalini, hata hivyo, huenda zisifue dafu, kwani Wakenya wamezua tetesi na baadhi ya sera zake serikalini kama kutoa chanjo kwa mifugo na miradi mikuu ya serikali kama vile ujenzi wa uwanja wa ndege na kampuni ya India ya Adani.
What you have is that the tide has changed. Now that bad feeling is not against Uhuru. It's against Ruto and mainly his policies. Because those policies have been believed to be anti-people, anti-mountain. So it does not matter how many people he puts in those positions.
Rais William Ruto sasa amefuata nyayo za kuwateua wanasiasa serikalini kama rais wa tatu Mwai Kibaki, rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye alianza na wataalam kisha baadaye kujumuisha wanasiasa. Apollo Kamau, TV47.